Yaliyojiri mchana wa leo ambapo mchujo
Wa ODM uliweza kufanyika katika kaunti 5 huku viti 4 vya ubunge katika kaunti ya Mombasa vikiwa na ushindani mkali. Na sasa Saida Swaleh, uwanja ni wako, manake tunaelewa kwamba uliweza kufuatilia zia shughuli hiyo, na sasa tunataka tu tupatie taarifa ya kina.
Naam, shukran sana mwenzangu Lulu Hassan na Kanze Dena. Kama ulivyoweza kutaja hapo awali, ni kweli tumekita kambi hapa tukiwa tumerauka mapema sana saa 11 asubuhi ili pengine kufuatilia kwa utaratibu zile shughuli za mchujo katika kaunti ya Mombasa, Kwale, Kilifi, Tana River na hata Lamu. Lakini kwa sasa niko katika kaunti ya Lamu nikiwa niko samahani, kumradhi, niko katika kaunti ya Mombasa ambapo niko katika ukumbi wa Tononoka ambapo shughuli za kuhesabu kura tayari zimeanzishwa katika kituo hiki. Pengine nikueleze kwa kifupi tu yale yaliweza kujiri mchana wa leo. Ni kwamba kulikuwa na mchafuko pengine kama naweza kutaja katika eneo la Mlaleo ambapo katika kiti cha eneo bunge la Nyali lilikuwa ni kiti ambalo kinatarajiwa kuwa ni kiti ambacho kitapiganiwa na kina upinzani mwingi sana. Lakini kabla niendelee katika mazungumzo yangu, kwa kifupi tu ninajiunga naye mgombeaji wa kiti hicho mmoja ambaye ni Mohamed Ali, ambaye pengine alitaja malalamishi hapo awali kusema kwamba kuna mchezo uliweza kuchezwa, na pengine kwa kifupi tu atujuze tu ni yepi anayo ya kusema na ni hali gani imefikia kufikia sasa. Mohamed, wanakuita jicho pevu, lakini sasa wanasema kama kidogo jicho pevu hilo kidogo ni kama linabanika. Una yepi ya kuambia Wakenya ama wakaazi wa eneo bunge la Nyali?
No, siwezi sema ni mchezo bali nitasema ni dhuluma, kwa sababu mapema hii leo tulipokuwa tukianza zoezi, vituo vya kupigia kura ni 15 Nyali nzima, kwa sababu ina wodi 5 na kila wodi ilipewa vituo vitatu vitatu. Sasa walichofanya ni kwamba ni kufunga vituo 10 na wakabakisha vituo 5 ambavyo ni ngome ya ndugu yake Joho. Sasa 10 zangu zilifungwa na zingine zilianza kufunguliwa mwendo wa saa 8 saa 9 hivi baada ya sisi kupiga kelele. Kura zilikuwa zikipigwa kiajabu kwa sababu watu wanapiga kura na hawapakwi wino kwenye kidole. Kwa hivyo kwa sababu polling stations zimemajiwa zimekuwa kitu kimoja, mtu alikuwa anaweza kupiga Kongowea Social Hall, aende apige Methodist na aende apige Mkomani ama Elimu. Ungeliweza kujua kwa sababu walikuwa wanatumia register nzee na wala sio teknolojia mahala ambapo mtu akipiga utajua. Hiyo ni dosari ya kwanza ya kutokuwa na wino. Dosari ya pili, hawa jamaa walikuwa wamejipanga vizuri kwa sababu walikuwa wamechapisha makaratasi ya kupigia kura. Na bahati mzuri Mungu alifanya miujiza yake na vijikaratasi 3,000 ambazo zilikuwa zimetikiwa na kuwekwa ndugu ya Joho ziliweza kunaswa na maafisa wa polisi pamoja na vijisanduku vingine. Vile vile tukiangalia ushindani huu, watu wengi wanasema mimi nilikuwa nashindana na ndugu ya Joho, lakini kwa ufupi mimi nilikuwa nashindana na familia ya Joho kwa sababu walinizingira kabisa kila kona kuhakikisha kwamba sipiti. Lakini mapenzi ya wananchi bado walistahimili hata kama walifungiwa. Huu si mchezo ambao uko ndani ya siasa ya ODM, wala si mchezo uko ndani ya siasa za Jubilee. Hii ni matendo ya mtu binafsi, mtu ambaye hajui maana ya demokrasia, mtu ambaye hajui matunda yaliyopiganiwa yafaa yagawanywe vipi.
Pengine kwa kifupi tu ni kukatize, tuliweza kushuhudia kwamba ulifika katika eneo la Mlaleo kwenda kupiga ile kura yako, lakini ukapata kwamba jina lako halikuwa, na ni hali ambayo iliweza kujirudia katika sehemu nyingi ambazo tuliweza kuzuru katika kaunti ya Mombasa na kaunti nyinginezo ndani ya Pwani. Hii ina maana gani kwako kama mwaniaji wa kiti cha ubunge wa eneo la Nyali?
Rejista ni mbili. Rejista ni ya wale wanachama wa ODM na rejista ya IEBC ya mwaka wa 2013. Kwa hivyo iwapo jina lako litakosa ndani ya rejista ya mwanachama wa ODM, utaangaliwa ndani ya IEBC. Mimi kama mpiga kura na mwaniaji wa kiti cha ubunge cha Nyali niliweza kwenda katika kituo changu cha kupiga kura cha Mlaleo. Na sikuweza kupata majina yangu katika rejista ya ODM wala katika rejista ya IEBC ya 2013. Ukweli wa mambo ni kwamba ile rejista walikuwa wakiitumia katika kituo cha kupiga kura cha Mlaleo haikuwa ni rejista ya wana eneo hilo, wodi ya Fria. Walikuwa wamepewa rejista Wengineko. Kwa hivyo mtu atakuja anakosa jina yake. Kisha sheria hazikufuatiliwa, maana ilifika wakati ambapo walisema ukiwa na kitambulisho utapiga kura. Vijikaratasi vyenyewe havikuwa vinaonekana, vilikuwa vimefedi. Sasa unaambiwa ukiwa na kitambulisho utapiga. Hii inapatia mtu ambaye si mkaazi wa Nyali fursa ya kupiga kura na kufanya maamuzi ya kuchagua akili ndogo kutawala akili kubwa. Mtu akitoka Likoni, mtu akitoka Mvita, mtu akitoka Kisauni, mtu akitoka Changamwe aliweza kukuja na kupiga kura ndani ya Nyali ili waweze kuchagua senti zisizo na adabu badala ya kuchagua kiongozi. Hizi ni dhulma zilikuwa zimepangwa, lakini mimi nasema haki hata ichelewe itashinda siku moja. Na vile vile walivyofanya kina Joho, Mungu atanilipia na nawaambia zamu yao itafika. Lakini bado mimi najiamini, mimi ndiye mshindi. Nataka ODM ichukue hatua na sheria za dharura mara moja kuhakikisha kwamba ushahidi tunayo, polisi wamenasa vijikaratasi, wafuatilie mara moja na waweze kunipa cheti changu.
Umezungumzia masuala ya vile vijikaratasi kupatikana, na hapo awali pia uliweza kutaja kwamba ungependa kwamba kura hiyo isimamishwe katika eneo bunge hilo la Nyali. Kura zimeshaanza kuhesabiwa na watu pengine katika maeneo mengi wameshamaliza kupiga ile kura yao. Hii ina maana gani kwako wewe kama Mohamed Ali?
Vituo vyetu kama 10 hivi, wakati ambapo tuliona hatuna register, wale maajenti maclerks waliokuja, walikuja mmoja akisema atasubiri mwingine. Kulipokuwa na hiyo dosari, nilikuja nikawasihi, nikawaambia kwa manufaa ya demokrasia, mimi Mohamed Ali niko radhi tusitishe zoezi hili, hata kama mtasema kesho ama baadaye, lakini muwe tayari, kwa sababu hatuwezi piga kura na hupakwi wino, hatuwezi kupiga kura na hatufuati register, hatuwezi piga kura kwa sababu unakuja na kitambulisho. Pesa zilitembea, familia nzima ya Joho ilizingira kila kona kuhakikisha wametoa pesa, kuhakikisha kwamba hawatakubali Mohamed Ali, labda kutokana na msimamo wangu, lakini mimi bado msimamo wangu utasalia ule ule. Mimi naiomba ODM, bodi ya election ya ODM iangalie mambo haya kwa undani kabisa bila ya haraka na kutatua swala hivi. Na bado mimi nawaambia wananyali ya kwamba wasife moyo, bado niko kwenye debe.
Shukran sana. Kama ulivyoweza kusikia Lulu na mwenzangu Kanze, kama ulivyo studioni, ni kwamba madai anayotoa Mohamed Ali ni mazito sana, ambayo angetaka yafuatiliwe kwa utaratibu sana. Lakini pengine kwa kifupi tu nikutajie maeneo pia ambayo yalikuwa na ni viti ambavyo vilikuwa vimoto sana, ni eneo bunge la Changamwe, eneo bunge la Likoni na eneo bunge la Jomvu pamoja na eneo bunge la Nyali. Kumradhi, naam, Nyali. Na kwa sasa pengine ni kurudisha kwako studioni Lulu Hassan, tutakuwa tunafuatilia pengine kuhesabiwa kwa kura hizo katika sehemu zote hapa Pwani na kukuweka wewe mtazamaji mbele ili uweze kujua yale yote yanayojiri katika kaunti hii. Lulu.
Naam, shukran sana Saida Swaleh kwa taarifa hiyo, ama kwa hakika.